Waziri Mkuu, karibu sana kwenye banda la Shirika la Madini la Taifa. Kwa maana huu mkaa tulianza utafiti 2018. Tukashirikisha taasisi za kitafiti COSTECH, TIRDO na maprofesa kutoka chuo kikuu, na utafiti ukakamilika 2021. Tukawashirikisha TBS, wakaja wakafanya uchunguzi, wakachukua sample na mwisho wakatuletea cheti cha ubora tunacho sasa hivi. Na mwaka jana ndio tulizindua bidhaa hii kwenye miaka 50 ya shirika, ambapo mgeni rasmi alikuwa makamu wa rais, na tayari tumeshamaliza ule utekelezaji majaribio pale TIRDO, na sasa hivi mwezi uliopita tumeingiza mitambo mikubwa ambayo tunaifunga Kibaha na kule Kiwira ambapo ndio unatoka huu mkaa. Na kwa budget tulionayo mpaka Agosti pia zitaingia na mitambo mingine miwili. Yote hiyo
Plani mnapeleka wapi?
mitambo miwili inayokuja, mmoja ni Dodoma na mwingine utakuja kanda ya Ziwa, bado hatujaangalia
Mbona mjatamka Ruvuma ambako mkaa unazalishwa?
kwenye bajeti ambayo imeshapita ambayo tutaanza kutekeleza Julai. Tumeweka mitambo minne ambapo kutakuwa na mtambo wa kukata for Ruvuma na huku kaskazini kwa maana Arusha.
Maana Ruvuma ndio wanazalisha Ruvuma hata Dodoma. Sasa mpeleke mahali ambako uzalishaji na vikundi vile.
Sawa mheshimiwa. Sawa.
Hiyo study mlioifanya, naambiwa mkaa huu unaunguza sufuria.
Mara ya kwanza kama nilivyosema tulianza 2018. Ni kweli matokeo ya kwanza yakaonyesha kwamba kwa sufuria za sasa hivi na majiko ya sasa hivi nazo zitakuwa raw material. Tukarudi kwenye study, ndio tukaja na product ambayo sasa hivi tunatumia sufuria hizi hizi, majiko haya haya, na jana tulikuwa tunafanya demonstration, hata ile sufuria yenyewe haipati masizi. Ndio maana tumeita ni rafiki kwa matumizi, rafiki kwa bei na ni rafiki kwa mazingira.
Taasisi yetu na almaarufu wametuanzishia ule mkaa mbadala kutokana na vumbi la makaa ya mawe. Kwa hiyo tunatarajia tumeshakamilisha majaribio na sasa hivi tunataka tuingie kwenye soko ili itakapokubalika sasa, maana yake ni kwamba tutapunguza masuala ya ukataji miti na wananchi wanaweza wakautumia huu mkaa kama nishati mbadala ya kupikia chakula majumbani. Na huyu ndio mkurugenzi wetu.
Lakini ya promotion ya hii bado,
Tunaendelea kufanya promotion.
kwa sababu tulikuta Ruvuma wanazalisha makaa ya mawe mengi sana, lakini pia kuna vikundi vya kina mama vinazalisha makaa bado hawana soko.
Yes. Ndio. Ndio. Bado. Kwenye haya bado soko ndio limeanza labda.
Tuna shule za sekondari zinapika,
Ndio.
tuna majeshi.
Na katika ule mkakati wa nchi kuondokana na nishati safi, nishati chafu, na huu ni miongoni mwa katika mkakati huu ni miongoni mwa mkaa mbadala ambao unaweza ukatumika kwenye kukabiliana na changamoto hiyo.
Nianza kutengeneza lini?